الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف حفظه الله: ثم قال: ومن أدركنا ممن أرضى أو حكي لنا عنه ببلدنا صاروا فيما لم يعلموا لرسول الله صلى الله عليه وسلم فيه سنة إلى قول الصحابة إن اجتمعوا وقول بعضهم إن تفرقوا. Tulielezea wiki iliyopita maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah fima naqalahu anhu al-Baihaqi fi al-Madkhal, baada ya kuwataja masahaba na kuwasifu masahaba. Qala fahum fawqana, yani sahabata ridwanullahi alayhim, wao wako juu yetu katika kila ilmu na kila ijtihad wa wara wa aqlin wa amrin istudrika bihi ilmun wastumbita bihi wa ara'uhum lana ahmadu wa aula bina min araina indana lianfusina, maoni yao kwetu yanasifiwa zaidi na ni aula kwetu kuliko maoni yetu indana, kwetu sisi, lianfusina. Thumma qala, kisha akasema, waman adrakna mimman arla, na tuliowadiriki katika walioridhisha, au hukia lana anhu bibaladina, au tuliyeelezewa katika nchi yetu, saru fima lam ya'lamu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihi sunna illa qawli sahabati in ijtama'u wa qawli ba'dihim in tafarraqu, wamekuwa fima lam ya'lamu, katika wasiolijua kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ni sunna, kulitegemeza kwenye kauli ya masahaba inijtamau, wakiwafikiana, wa kauli baadhihim in tafarraqu, na kauli ya baadhi ya masahaba in tafarraqu, wakifarikiana. Fahakadha naqulu idha ijtamau akhadhna bijtimaihim, hivi ndivyo tunavyosema, wakiwafikiana masahaba tunachukua itifaki yao. Wa in qala wahiduhum, akisema mmoja wao, walam yukhalifuhu ghayruhu, asimkhalif asiyekuwa yeye katika masahaba, akhadhna biqaulihi, sisi tunachukua kauli yake hiyo. Wa in qala wahiduhum walam yukhalifuhu ghayruhu akhadhna biqaulihi, akisema mmoja wao masahaba na asimkhalifu mwingine, akhadhna biqaulihi, tunaichukua kauli yake. Kama wanaosema maulama, qaulu sahaba hujja idha lam yukhalif au idha lam yukhalaf. Kauli ya sahaba ya masahaba au kaulu sahabi ni hujja isipopinga kauli nyingine au nasi ya hadithi au Qur'ani au isipopingwa na mwingine. Fa in ikhtalafu, wakikhtalifiana, akhadhna biqauli ba'dihim, tunachukua kauli ya baadhi yao. Walam nakhruj an aqawilihim kullihim, hatutoki na maneno yao yote, hatuwezi tukatoka na maneno yao yote masahaba, kwamba hatukuchukua kauli ya yoyote katika hao. Kaifa nukhalifu sahaba, vipi tuwakhalifu masahaba? Wa kaifa nukhalifu sabila almu'minin, na vipi tuikhalifu njia ya waumini? Wa maalumun anna man lam yattabi' sabila almu'minin, ni jambo linajulikana kwamba asiyefuata njia ya waumini ambao ndio hao masahaba, fa inna Allaha tabaraka wa taala yuslihi jahannama, Allah anamtia katika jahannam, wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Asiyefuata Njia ya waumin ambao ni masahaba. Fa inna Allaha tabaraka wa taala yuslihi jahannam, Allah tabaraka wa taala atamtia katika jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Yataawalu qawlahu taala waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaat masira. Idhan la nukhalifu ashaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hatukhalif, hatupingi, hatuwapingi masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasabiluhum huwa sabilul ilmi alhaqi, na njia yao ndiyo njia ya ilmu ya haki. Wasabiluhum huwa sabilul ilmi alhaqi, njia yao masahaba ndiyo njia ya ilmu ya haki. Alilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa khulfun fihi mal ilmu nasbaka lilkhilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina ra'yi safihi. Ilmu ni qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahaba, hiyo ndio ilmu. Laysa khulfun fihi, hakuna khilafu ndani yake. Mal ilmu nasbaka lilkhilafi safahatan, haikuwa ilmu ni kuweka kwako khilafu kwa ujinga. Baina rasuli wa baina ra'i safihi, baina ya mtume na baina ya maoni ya mtu mpumbavu mjinga. Wa innamal ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahaba, hiyo ndio ilmu. Amesema Allah, amesema mtume wake, wamesema masahaba. Qala ash-Sha'bi rahimahullah, ma haddathuka an ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fashudda alayhi yadaka wama haddathuka min ra'yihim fabul alayhi. Ma haddathuka an ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fashudda alayhi yadaka, waliokuzungumzia kutokana na masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fashudda alayhi yadaka, ikaze mikono yake kwenye hayo waliokuzungumzia kutokana na masahaba. Kama wanakuzungumzia aqwal na maneno ya masahaba, fashudda alayhi yadaka, ikaze mikono yako upokee hayo maneno ya masahaba. Wama haddathuka min ra'yihim, na waliokuzungumzia katika rai zao, si rai za masahaba, rai zao wenyewe. Fabul alayhi, hayo waliokuzungumzia hayo, fabul alayhi, yatie mkojo. Qala al-Auza'i rahimahullah, al-ilmu ma jaa bihi ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, elimu ni walioileta, elimu ni walioileta masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama kana ala ghairi dhalika falaysa biilmin, iliyokuwa juu ya kinyume cha hivyo hiyo si ilmu. Kama ilmu haitokani na masahaba walioleta masahaba, hiyo sio ilmu. Na kila ambaye amewakhalifu masahaba moja kwa moja huyo ndiye aliyepotea, na kila mwenye kuwakhalifu masahaba atapotea, sababu masahaba ndio waliojua Uislamu moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa alilmu ma jaa bihi ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fama kana ala ghairi dhalika falaysa biilmin, iliyokuwa juu ya kinyume cha hayo hiyo si ilmu. Wa ila minhaji nubuwa wa fahmi sahaba radiyallahu anhum yaudu man shadha anil haqqi wa tanakkaba tariqahu min almutakallimati walmutasawwifa. Na kwenye njia hii ya utume na ufahamu wa masahaba radhiyallahu anhum ndiyo anarudi aliyetoka, aliyewacha haki. Aliyewacha haki anarudi kwenye njia hii ya utume na ufahamu wa masahaba. Yaudu man shadha anil haqi, atarudi, anarudi mwenye kutoka na kuacha haki. Watanakaba tariqahu, na akawacha njia yake, njia ya haki.
Min almutakallima walmutasawifa, katika hawa watu wa bid'a na hawa masufi. Wakitaka yani hidaya, basi warudi kwenye njia hii ya utume na ufahamu wa masahaba walivyofahamu Qur'ani na hadithi za Mtume sallam. Hapo ndipo watasalimika hawa mutakallima, watu wa bid'a na masufi. Wakirudi kwenye njia hii ya utume na ufahamu wa masahaba watasalimika. Qala Sheikhul Islam rahimahullah fi majmu'i al-fatawa: watajidu ammata haulai al-kharijin an minhaji salaf min almutakallima walmutasawwifa ya'tarifu bidhalik, utawapata wote hawa au wengi katika hao wenye kutoka nje ya njia hii ya salaf, katika hao watu wa bid'a na masufi, ya'tarifu bidhalik, atakiri hilo, imma inda almaut wa imma qabla almaut, ima wakati wa kufa au kabla ya kufa. Walhikayatu fi hadha kathiratun ma'rufa, na hikaya katika jambo hili ni nyingi na zinajulikana, yani wengi walitaraja wakarudi katika njia hii ya utume na ufahamu wa salaf. Hadha Abul Hasan al-Ash'ari, huyu Abul Hasan al-Ash'ari nashaa fi al-i'tizali 40 aman yunadhiru alayhi, alikulia katika itizal, madhehebu ya Mu'tazila, miaka 40, yunadhiru alayhi, anafanya mijadala kwa akida hii ya Mu'tazila, yani anaitetea akida hii. Thumma raja an dhalik, kisha akaiwacha. Wasarraha bitadlili almu'tazila, akaeka wazi upotevu wa hawa Mu'tazila. Wabalagha fi raddi alaihim, na akazidisha katika kuwafanyia raddi hawa Mu'tazila baada ya kuwa katika akida yao kwa miaka 40, halafu aliwacha akarudi katika haki, akida ahlisunna wal jamaa, na kuandika vitabu, akaandika rasail za kuwarudi Mu'tazila na kutetea akida hii ya ahlisunna wal jamaa. Minha al-Ibana, al-Ibana fi usul ad-diyana ni risala ameandika Abul Hasan al-Ash'ari kuelezea manhaji ya ahlisunna wal jamaa. Kadhalika maqalatu lislamiyin, ameandika kitabu kingine kuelezea aqida ya sunna wal jamaa baada ya kuacha aqida ile ya Mu'tazila. Wa hadha Abu Hamid al-Ghazali ma'a farti dhakaihi wa ta'alluhihi wa ma'rifatihi bil kalami wal falsafa wa sulukihi tariqa az-zuhdi war riyadha wat tasawuf. Huyu Abu Hamid al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali kama anavyojulikana, Abu Hamid al-Ghazali, pamoja na farti dhakaihi, yani upeo wa werevu wake, wa taalluhihi, na kujua kwake falsafa na bid'a na kalam, ilmu al-kalam, wa sulukihi tariqa zuhdi, na kufuata kwake njia ya zuhdi, kuipa mgongo dunia, wariyadha watasawuf, kufuata kwake tasawuf hii. Yantahi fi hadhihi almasail ila alwaqfi walhaira, kisha akaishia katika masala haya kwenye kusangaa, walhaira, na kutia shaka. Wayuhilu fi akhiri amrihi ala tariqati ahli alkashfi, wayuhilu fi akhiri amrihi, na akabadilisha hayo mwisho wa jambo lake katika njia ya watu wa kashfi, watu waliofunuliwa. Hawa pia ni katika masufi. Ahlul kashfi ni watu waliofunuliwa, wanaoona mambo katika ndoto ndoto zao. Wa in kana ba'da dhalika rajaa ila tariqati ahli alhadith, japokuwa baada ya hayo yote akarejea kwenye njia hii ya watu wa hadith, ahlu sunna. Wasannafa, akatunga kitabu Iljama al-Awami an ilmi al-kalam, akatunga kitabu hicho cha kuiacha na kurudi hao watu wa bid'a, Iljama al-Awami an ilmi al-kalam. Wengine walisema kwamba alitaraja akafanya tauba, wengine wasema hakufanya tauba, hadha Abu Hamid al-Ghazali. Lakini wasema katika mwisho uhai wake ilionekana Sahihu al-Bukhari iko juu ya kifua chake.
Sahihi al-Bukhari kama hivyo, au Fathul Bari iko juu ya kifua chake kuonesha kwamba alikuwa akiitetea mwisho kabisa, akiisoma na kuitetea hii itikadi ya Ahli-Sunna wal Jamaa. Wakadhalika Abu Abdullah Muhammad ibn Umar Ar-Razi qala fi kitabihi alladhi sannafahu fi aqsami al-ladhat, huwa alisema katika kitabu chake alikitunga katika vigawanyo vya al-ladhat, qala laqad ta'ammaltu al-turuq al-kalamiyya wal-manahij al-falsafiyya, nimefikiria njia hizi za kibid'a na njia hizi za kifalsafa, fama raaituha tashfi alilan wala tarwi ghalila, sijaziona kwamba zinamponesha mgonjwa wala kumuondosha kiu mwenye kiu. Waraaitu aqraba turuqi tariqata alquran, nikaona kwamba njia iliyo karibu zaidi ni njia hii ya Qur'ani. Aqra'u fil ithbati, mimi nasoma katika kuthibitisha sifa za Allah. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Arrahmanu Allah yuko juu ya arshi yake amelingana sawa. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salihu yarfa'u, kwake yeye hupanda maneno mazuri na amali njema hupandisha amali hizo. Wa aqra'u fi nafi, na nasoma katika kukanusha. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Wala yuhituna bihi ilma, wala hamzungukii kwa kumjua. Hal ta'lamu lahu samia, je unamjua somo yake? Hizi aya zote ni za kuonesha itikadi sahihi ya Ahli-Sunna wal Jamaa kwamba Allah yuko juu. Arrahmanu al-arshi istawa, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwake yeye hupanda maneno mazuri. Zote hizi ni aya zinazothibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Sasa ilikuwa akizisoma hizi kuonesha kwamba amerudi katika haki na aqida hii ya Ahli-Sunna wal Jamaa, huyu Abu Abdullah Muhammad bin Umar Ar-Razi. Thumma qal wa man jarraba mithla tajribati arafa mithla ma'rifati, mwenye kujaribu mfano wa majaribio yangu atajua mfano wa kujua kwangu. Wa man jarraba mithla tajribati arafa mithla ma'rifati, mwenye kujaribu mfano wa majaribio yangu niliyoyajaribu atajua mfano au kama nilivyojua mimi na yeye atajua. Yani amejaribu zile akida chafu, akida potofu, halafu akaziwacha akarudi katika haki. Ndio akasema maneno haya, wa man jarraba mithla tajribati arafa mithla ma'rifati. Wa kana yatamathalu kathiran nihayatu iqdami al-uquli iqalu wa aktharu sa'i al-alamin dhalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa hasilu dunyana adhan wa wabalu wa lam nastafid min bahthina tula umrina siwa an jama'na fihi qilu wa qalu au qila wa qalu. Nihayatu iqdami al-uquli iqalu, yani mwisho wa kutangulia na kuwa mbele akili, mwisho wake ni iqalu, ni kufungwa. Wa aktharu sa'i alalamina dhalalu, na sana mahangaiko ya walimwengu mara nyingi kuhangaika sana, dhalalu ni upotevu. Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, roho zetu ziko katika hofu na miili yetu. Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, na roho zetu ziko katika hofu na kuogopa na miili yetu kwamba itakwenda kuadhibiwa. Wa hasilu dunyana adhan wa wabalu, jawabu la dunia yetu ni maudhi tu na mabalaa. Walam nastafid min bahthina au walam nastafid man bahthana tula umrina, hatukupata faida minhi. Walam nastafid min bahthina tula umrina, hatukupata faida ya bahthi zetu urefu wa umri wetu, siwa anjamana fihi qila wa qalu, isipokuwa kukusanya Qila waqalu, maneno tu ya porojo ndiyo qila waqalu. Wa hadha imamu alharamain, huyo imamu alharamain taraka ma kana yantahiluhu wa yuqarriruhu, aliwacha yale yaliyokuwa akijinasibisha nayo na kuyathibitisha. Wakhtara madhhab salaf, pia naye akakhitari madhhabu haya watu wema waliopita. Wakana yaqulu ya ashabana la tashtaghilu bilkalam, enyi wenzetu msishughulishe na kalam, elimu hizi za bid'a. Walau anni araftu anna alkalama yablughu bi ila ma balagh mashtaghaltu bihi, lau ningejua kwamba haya makalam, haya mambo ya bid'a yangenifikisha nilipofikia, mashtaghaltu bihi, nisingeshughulika nayo. Walau anni falau anni araftu anna alkalama yablughu bi ila ma balagha mashtaghaltu bihi, lau ningejua kwamba haya kalam, maneno, ilmu alkalam ni ilmu ile ya falsafa zamani wanachukua ndio ilmu tauhid, kalam zile ilmu zao za upotefu za kufanya taawili ya sifati, hizi ndio walikuwa wakiziita ilmu alkalam, wakikusudia ndio tauhid. Hasema falau anni araftu anna alkalama yablughu bi ila ma balagh mashtaghaltu bi, lau ningejua kwamba hizi ilmu alkalam za bid'a hizi zitanifikisha pale ziliponifikisha, nisingeshughulika nazo, sababu zimemfikisha pabaya, zimempeleka kwenye dhalala badala ya huda. Waqala inda mautihi laqad khudtu albahra alkhidamma, nimeingia bahari pana. Wa khallaitu ahla alislami wa ulumahum, nimewaacha Waislamu na elimu zao. Wadakhaltu fima nahauni anhu, nikaingia katika elimu walizonikataza. Walan illam yatadarakni rabbi birahmatihi, hivi sasa asiponidiriki Mola wangu kwa rehema zake, falwailu libni ljuwaini, basi kuangamia ni kwa Ibnu ljuwaini. Wa ha ana dha amutu ala aqidati ummi, na hivi sasa ninakufa juu ya aqida ya mama yangu. Au qala aqidati ajaizi Naisabur, au nakufa juu ya aqida ya wale vinyanya va Naisabur, watu wazima wa Naisabur. Huyu ndio Imamu al-Haramain, huyu al-Juwaini, anajulikana kwa huyo Ibn al-Juwaini. Wakadhalika qala Abu Abdillah Muhammad ibn Abd al-Karim ash-Shahrastani akhbara annahu lam yajid inda al-falasifa wal-mutakallimin illa al-hayrata wan-nadam. Huyu hakupata kwa hawa mafalaisofi na mutakallimin wenye ilmu al-kalam za bid'a isipokuwa shaka na majuto. Alipata hiyo tu, kutia shaka katika dini, mambo ya shaka shaka na kujuta kwa nini alisoma hizi elimu zao. Wakana yanshudu la amri laqad tuftu almaahida kullaha wasayyartu tarfi baina tilka almaalimi falam ara illa wadi'an kaffa hairin ala dhaqanin au qari'an sinna nadimi. La amri, na apa kwa umri wangu, laqad tuftu almaahida kullaha, nimezunguka maahadi zote, madarisi zote nimezunguka. Wasayartu tarfi baina tilka almaalimi, nikapeleka macho yangu baina ya ilmu zao hizo ilmu alkalam na ilmu alfalsafa. Falam ara illa wadi'an kaffa hairin, sikuona isipokuwa mwenye kuweka kitanga cha shaka ala dhaqanin, juu ya kidevu chake, au qari'an sinna nadimi, au mwenye kuuma jino la mwenye kujuta. Ndio hayo alosema, sikupata mimi isipokuwa shaka na kujuta tu. Mwenye shaka ndio anayeweka kitanga chake juu ya kidevu chake. Kwa anasema falam ara illa wadi'an kaffa hairin ala dhaqanin au qari'an sinna nadimi, sikuona isipokuwa mwenye kuweka kitanga chake cha shaka, kitanga cha mwenye kutia shaka juu ya kidevu, au mwenye kuuma jino la kujuta.
Ina maana hakupata faida yoyote isipokuwa kutia shaka tu katika mambo ya dini na kujuta. Idhan alilmu ma jaa bihi sahaba ridwanullahi alayhim, elimu niyo aliyoileta masahaba ridwanullahi alayhim. Hizi elimu zote hizi masahaba hawakuzileta hizi, ilmu almantiq, si ilmu alkalam, ilmu alfalsafa, masahaba hawakuleta elimu hizi. Alilmu ma jaa bihi sahaba ridwanullahi alayhim, elimu ni walioileta masahaba ridwanullahi alayhim. Wasahabatu lam yabtadi'u, masahaba hawajafanya bid'a. Wa innama humul muttabi'una haqqan, masahaba ndio wenye kufuata kwa haki. Masahaba wamemfuata Mtume sallam moja kwa moja, hawakuzusha jambo lolote. Wa tariqatuhum tariqatu littiba' allati tujanibu tariqa ahli libtida, njia ya masahaba ni njia ya kufuata ambayo iko mbali na njia ya watu wa uzushi. Wa tariqatuhum tariqatu littibai allati tujanibu tariqa ahli libtida, njia ya masahaba ni njia ya kufuata ambayo inakuwa mbali na njia ya watu wa uzushi. Watu wa uzushi wao hawana ittiba, hawana kufuata. Sisi tumeambiwa dini yetu hii ni ya kufuata tu, hatuna letu, hatuna haki ya kuanzisha jambo jingine. Dini imekamilika, sisi wajibu wetu ni kufuata vile vile alivyofanya Mtume sallam na masahaba wake alivyosema, basi hatuna haki ya kuongezea jambo. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ibn Mas'ud anasema ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, msizushe, faqad kufitum, mmeshatoshelezwa mambo yote, mambo yote tayari yameshawekwa, nyinyi hamna haki ya kuzusha. Kwa hiyo hii pia ndio ilikuwa dini ya masahaba, ittiba, wanamfuata Mtume, hawajazusha uzushi wowote. Wa minhajuhum ma'lumun fi muharabati ahli albid'a, njia yao masahaba inajulikana katika kupiga vita watu wa bid'a. Liannahum humu alladhina naqalu an-nususa 'ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi mujanabati ahli albid'a, kwa sababu wao masahaba ndio walionukuu nusus hadithi kutokana na Mtume sallam katika kujiepusha na watu wa uzushi, wa fi muadati ahliha, na katika kuwafanyia uadui wazushi, wa fi iltizami sunna, na katika kulazimiana na sunna, wa mahabbati ahliha, na kuwapenda watu wa sunna. Masahaba wamenukuu nusus hadithi kutokana na Mtume sallam fi mujanabati ahli albid'a, katika kujiepusha na kukaa mbali na wazushi, wa fi muadati ahliha, na kuwafanyia uadui wazushi, wa fi iltizami sunna, nusus nyingine za kulazimiana na sunna, wa mahabbati ahliha, na kuwapenda watu wa sunna. Hivi ndivyo inavyotakiwa kila Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa ende katika njia hii ya masahaba ya ittiba, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuzusha lolote katika dini, bila kuzusha lolote katika dini, bali kuwapiga vita wazushi, kuwapiga vita wazushi na kuwafanyia uadui wazushi, sababu jambo alilofanya si jambo dogo la kuzusha katika dini. Huku tunaona mambo ya bid'a ni mambo madogo tu, ni ihtilafu ndogo tu ya Waislamu, sio mambo madogo haya. Kuzusha katika dini ya Allah si jambo dogo. Kwa hiyo as-salaf walikuwa wakiwapiga vita wazushi kwa sababu ya jambo hili la hatari waliloleta katika dini, mambo ambayo hakuyaleta Mtume wao wakayaleta wao, mambo ambayo hata Allah hakuyaleta wameyaleta wao. Sio jambo dogo hili, ni jambo kubwa walilolifanya wazushi. Kwa nususi zimekuja za kujiepusha na wazushi, bali na kuwafanyia uadui wazushi na kulazimiana na sunna pia na kuwapenda watu wa sunna. Kwa as-salaf walikuwa na dini hii, na sisi tunatakiwa tuwafuate hawa salaf katika njia hii yao ya itibaa, kufuata bila kuzusha lolote katika dini. Wallahu